Karibu tena. Hii leo kwenye makala ya Afya Bora tunakuletea sehemu ya pili ya ugonjwa homa ya ini. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe mwanahabari wetu Claire akiwa naye daktari.
Karibu mtazamaji, na wiki hii kwenye kitengo cha afya tunaendelea na kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa hepatitis B, ambapo daktari atatufahamisha iwapo mgonjwa ana ugonjwa huo wa hepatitis, mgonjwa huo hujiwasilisha vipi na matibabu ni yepi, na vile vile anaweza toa tu wosia wake kwa wananchi namna wanavyoweza kujilinda kutokana na ugonjwa huu. Karibu tena daktari.
Asante sana.
Naam. Daktari, unaweza tueleza tu ni namna gani mtu unaweza jua kuwa mtu ana huu ugonjwa wa hepatitis?
So hepatitis ama homa ya ini, vile tulivyosema kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kupata na kuna kitu kinaitwa incubation period. Wakati unapopata zile virusi vya hepatitis hautaanza kuwa mgonjwa leo, inachukua muda.
Naam.
Na kwa mara nyingi kati ya wiki 2 hadi mwezi mmoja kwa hepatitis A, wiki 2 hadi miezi 6 kwa hepatitis B, kwamba utakuwa na virusi ndani ya mwili wako lakini hauonyeshi ugonjwa.
Naam, lakini hauonyeshi dalili.
Na wakati unapoanza kuonyeshwa dalili kwa hepatitis A, tunasema kwamba hepatitis zote tunasema kwamba presentation yake ni non-specific, kwamba zile dalili zake zinaweza kuwa kama ugonjwa wowote ule, zinaweza kuwa kama ugonjwa wa malaria, mtu akiwa na homa.
Naam. Naam.
Kwa mfano mtu atakuja kama anasema kwamba ako na joto jingi kwa mwili, anajisikia kwamba ni mchovu, anaweza kuwa anaumwa na tumbo, anasikia roho inamchafuka, anatapika, anaendesha. Mara nyingi utasikia mtoto akisema kwamba mtoto anapokojoa mkojo wake unakaa kuwa mweusi, dark colored urine, na unapomwangalia ngozi na macho utaona kwamba yanakaa rangi ya manjano.
Na pengine tu daktari, matibabu ni yepi? Mtu anaweza fanya vipi iwapo ana ugonjwa huu?
So kwa hepatitis A, matibabu yake tunasema ni supportive management, kwamba hepatitis yenyewe haina tiba, lakini tunatibu zile dalili ambazo umekuja nazo.
Haina tiba.
Kama kuna joto, tunajaribu kupunguza joto.
Naam.
Ikiwa mtu amehara na kutapika na ameishiwa na maji kwa mwili, tutamuongeza maji kwa mwili.
Naam.
Kama kuna maumivu, tutashughulikia shida ya maumivu.
Naam.
Lakini cha muhimu ambacho hatufai kusahau ni kwamba hepatitis A pia iko na chanjo, na chanjo hii inapeana kwa watoto ambao wako zaidi ya mwaka mmoja.
Naam.
Mtu anafaa apate chanjo mbili, miezi 6 katikati, so at 0 and 6 months later, kwa watoto ambao wako zaidi ya mwaka mmoja.
Naam.
Hepatitis B matibabu yake wakati iko katika acute stage, kwa mara nyingi mtu hupewi dawa, again ni supportive management. Lakini inapoingia katika kile kiwango kinaitwa chronic hepatitis, sasa inategemea vile mwili wako unavyo react kwa ile maambukizi ya hepatitis. So kuna dawa ambazo mtu unaweza pewa, na matibabu ya hepatitis B kwa mara nyingi ni ya maisha, ni kama ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini ukimwi, kwamba unapoanzishwa dawa unazitumia kwa maisha yako yote.
Maisha yako yote.
Kuna uwezekano pia kwamba unaweza pata hepatitis lakini kinga yako ya mwili inaweza kuitoa yenyewe na ikapigana nayo ikamaliza. Lakini ikiwa haitaisha na unahitaji matibabu, matibabu yake ni ya muda mrefu, maisha yako yote.
Na pengine tu daktari, umesema hiyo hepatitis B matibabu ni ya maisha yako yote. Pengine mtoto, umesema watoto huwa wanapewa chanjo, wanaweza pewa chanjo ya ugonjwa huo wa homa ya ini. Na pengine tu mtoto iwapo atapewa chanjo hiyo akiwa bado mdogo, ni kumaanisha kwamba mwili wake utaweza kupigana na virusi vya ugonjwa huo, ama itabidi pia ametumia dawa matibabu kwa maisha yake yote?
Chanjo ya hepatitis A na hepatitis B ina uwezo mkubwa sana wa kukinga mwili kulingana na kutokana na maambukizi ya hepatitis kwa asilimia 95 na zaidi. Kwa hivyo ukiwa na umepata chanjo ya hepatitis A ama hepatitis B, sio rahisi sana kupata ugonjwa huo baadaye. Yeah. Na pia kwa bahati mbaya upate hepatitis A kabla haujachanjwa, Mwili unatengeneza kinga ambayo itakulinda kupata hepatitis A tena katika maisha yako.
Na daktari tu, wosia wako ni upi kwa wazazi huko nje walio na watoto wadogo, na pengine kuna wale ambao huwa hawatembelei kliniki wanapokuwa wajawazito, na umesema kuwa ugonjwa huu unaweza patikana wakati ambapo mtoto anazaliwa, unaweza wahimiza tu nini?
Himizo langu kwa wazazi ni kwamba jambo la kwanza, nikianza hapo mwanzo nilisema kwamba hepatitis inaweza patikana kwa njia ambayo sio maambukizi unapotumia dawa za mitishamba. Kwa hivyo ninawahimiza sana wakati watoto wanapokuwa wagonjwa, tafadhali sana jihadhari na mitishamba. Na wakati mama ni mjamzito, himizo langu tena ni kwamba atembelee hospitali ambapo ataweza kupimwa ile inaitwa antenatal profile, na baadhi ya vipimo ambavyo vinaangaliwa ni hepatitis B. Na ukipatikana kwamba kuna hepatitis B, kuna usaidizi ambao utapewa na wahudumu wa afya, na ukipatikana pia hauna, utapewa njia ambazo za kujikinga kutokana na huo ugonjwa.
Naam. Naam.
Ukiwa na ugonjwa wa hepatitis B pia na wewe ni mama mjamzito, hakikisha kwamba unazalia hospitalini ili mtoto wako aweze kupata ile chanjo ya hepatitis B mapema kabla haijaenea katika mwili.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana daktari kwa muda wako. Tumejifunza mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa hepatitis hasa kwa watoto, na tutajumuika nawe tena wakati mwingine ili uweze kutufahamisha mengi kuhusiana na afya ya watoto.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni.
Na mtazamaji, imekuwa ni kitengo cha Afya Bora ikiletwa kwako na Claire Nyako. Hadi wiki ijayo sana wakati kama huu, Maulana.